Bwana, mambo ni aje? Mimi ni Kligo 24, so nazama kitani kwako kwa ajili ya kubonga na wana, kwa ajili ya kuwekana attention kwa maswali ya kipuzi. E bwana, hii ni Z5 ina yea. Swali ni moja tu ndugu yangu, ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unasukuma damu kwa spidi sana kati ya mshipa wa extension na mshipa wa mouse? Nazama nalo kitani, swali la kijanja, swali la kipuuzi. So kaa kijanja uweze kutiki, lakini pia kaa kishamba uweze kukosa, yani X. Bwana, subscribe channel Ngoko TV na wakubali sana twenzetu. Msela, mambo ni aje?
Safi.
Uko poa?
Poa sana.
Mzuka kabisa.
Eh.
Wewe mwanangu unapatikana wapi?
Mimi Sengerema.
Sengerema mtaa gani au kijiji gani?
Mission.
Mission.
Eh.
Hivi ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi kati ya mshipa wa extension au mshipa wa mouse?
Mouse.
Mouse. Kwa upande wako au sio mwanangu?
Eh,
Unasema unapatikana wapi?
Mission.
Mission. Bwana, mission hiyo weka akilini, tunakaa kijanja. Pamoja sana. Bwana, mambo ni aje?
Safi.
Uko poa mwanangu?
Poa.
Pande zipi babu?
Buyagu Sengerema.
Buyagu Sengerema. Ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi kati ya mshipa wa extension au mshipa wa mouse?
Extension.
Extension. Au sio mwanangu? Umeua mwanangu. Basi pamoja sana. Buyagu hiyo ndugu yangu. So weka akilini, pamoja sana, nakubali. E bwana, kama nilivyokuambia bado niko kitaani na bonga na wana, au sio mwanangu? E bwana, mambo ni aje?
Shwari.
Uko poa mwanangu?
Fresh.
Wanakujua kama nani?
Joseph.
Joseph, unapatikana wapi?
Joseph anapatikana mtaa Mwabayanda pale kati.
Mwabayanda au sio?
Yeah.
Hivi ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi kati ya mshipa wa extension au mshipa wa mouse?
Listen, hebu rudia kidogo.
Ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi kati ya mshipa wa extension au mshipa wa mouse?
Sawa, ni swali zuri lakini I'm sorry kwanza samahani kwa sababu mimi niko sekondari sikubezi sana na masuala ya sayansi, nilibezi na masuala ya mambo mengine tofauti na masi.
Ulibezi na mambo mengine. Kuna mshipa miwili hapo, kuna mshipa wa mouse, kuna mshipa pia wa extension. Uweza kuchagua mshipa mmoja tu. Kukosea sio ujinga, lakini pia kuelewa sio ujinga pia.
Ya, kwa sababu unajua ulivyouliza sawa ni vizuri na kukosea si ujinga, kwa sababu lazima ukikosea ni mojawapo ya kujifunza. Sasa
Ndio mimi nataka sasa, nataka ujibu afu ukosee nikukosoe hapa, nikutueleweshana, yani uelewe. Pia uelimishe wengine ambao watakutazama
ya kuhusu mshipa wa
ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi.
umesema kuna mshipa miwili pale.
Nimesema ukiutoa mshipa wa attitude, kuna mshipa mwingine ambao ni extension na mshipa wa mouse. Ni mshipa gani hapo sasa ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi?
Ya naweza nikasema extension.
Extension. Ndio naukubali.
Ya, kwa sababu kama nilivyoongea kwamba ni kitu unachojibu ambacho una uhakika nacho, ila kwa vile umesema kwamba unajibu alafu kwa baadaye ukikosea unakosolewa, unaelimishwa kwa baadaye.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo
Pamoja sana. Msoma unapatikana wapi?
napatikana Mwabayanda.
Mwabayanda kati mwanangu.
Yeah.
So weka akilini, Mwabayanda moja hiyo. Pamoja sana, niko na wanangu kitaani. Eh bwana, mambo ni aje?
Shwari babu, bomba kama kawa.
Uko poa mwanangu? Mzuka kabisa. Pande zipi sasa?
Ah, Buseresere tu hapo.
Au sio? Sasa mwanangu, unajua nini? Ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi kati ya mshipa wa extension au mshipa wa mouse?
Ah, mimi naweza nikasema mshipa wa extension kwa upande wangu mimi.
Huo ndo mshipa wenyewe, si ndio?
Ndio mwenyewe.
Umeona watu wengi wanakubali sana mshipa wa extension.
Unajua hata kama hujasoma au hujapita shule, neno extension naona ni kama vile kitu kinaunganisha sana.
Lakini vitu vinajionyesha tu.
Sasa hata kama hujapita shule ile kakuvutia hivyo babu.
Yani inaonyesha kabisa kwamba extension ndio mshipa ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi, si ndio?
Ni kweli.
Ukiachana na attitude tutupie mbali.
Ni kwa upande wangu mimi na elimu yangu ilipoishia naona hivyo.
Au sio? Umesema wapi?
Na kwetu penyewe kabisa yani ni asilia ni Buseresere, lakini hapa niko maeneo ya Mwabayanda hapo, yani nimekuja kusurvey survey tu mambo fulani.
Au sio? Eh bwana, inakubali sana, nipo kitaana wanangu Buselesele namba 1. So weka clean extension.
Hizi babu.
Bwana mwenyewe.
Haya, si poa bwana.
Uko poa mwanangu?
Shwari.
Wanakupata kama nani?
Edward Makoye hapo.
Edward Makoe, pande zipi?
Ya Sengerema.
Sengerema mtaa gani au kijiji gani?
Hata
Ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi kati ya mshipa wa extension au mouse?
Extension.
Extension.
Yeah.
Au sio mwanangu? Pamoja sana. Umesema wapi?
Sengerema yani umumu.
Sengerema hapa hapa, si ndio? Bwana, weka akilini jamaa, Sengerema. Pamoja sana, ndipo kitani na bonga na wanangu. Nakubali sana. Bwana, mambo ni aje?
Safi kabisa nabe.
Uko poa mwanangu?
Niko bomba.
Mzuka.
Kama wote.
Au sio?
Yes.
Hivi mwanangu, ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi kati ya mshipa wa extension au mshipa wa mouse?
Extension mwanangu.
Extension.
Yeah.
Umeua mwanangu. Unapatikana kitaa gani mwanangu?
Mimi Mabarui moja Star Music for everybody.
Au sio? Mwamboli moja yeye mwanangu wa janja ameua, amesema yeye extension. So weka clean, nazidi kusonga mbele mwanangu. Bro, mambo ni aje?
Shwari, niambie.
Uko poa?
Fresh aise.
Fresh kabisa.
Bomba ni.
Wanakupata kama nani na upo mtaa gani?
Ah, mimi mtaa niko Sima, lakini sasa hivi ndo niko humu nakuja sokoni nini fresh kuemea emea nini.
Au sio? Bwana, ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unasukuma damu kwa kasi zaidi kati ya mshipa wa extension au mshipa wa mouse?
Ah, jamaangu sasa hapo ndo kwingine sasa unanipeleka mbambe namna gani vipi yani?
Sielewi kabisa.
Sielewi yani.
Ila watu wengi naona wanagusia mshipa fulani hivi. So unaweza ukababia tu afu ikawa ni bahati yako labda ya kushinda.
Ah, sasa hiyo yani waka si mshipa. Ah, yani hapo sasa.
Yaani kati ya mshipa wa extension au mshipa wa mouse, ni mshipa gani ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi?
Ah, mshipa wa nani? Umesema kwamba
Kati ya ukiachana na mshipa wa attitude, ni mshipa gani mwingine ambao unapeleka damu kwa kasi zaidi kati ya mshipa wa extension au mshipa wa attitude?
sasa naona mshipa wa studio ndo naona napeleka damu sana.
Attitude mwanangu, unapeleka damu yaani hadi inachemka.
Yani nachemka yani.
Uhakika ile.
Kwa sababu mimi waka mimi natoaga damu. Mimi waka natoaga damu.
Ndio. Na unaitolea kwenye mshipa wa attitude.
Waka ananichoma nini fresh nini natoa damu.
Mshipa wa attitude unakaga wapi?
Sifahamu kwa waka ananichoma hapa nini fresh.
Wewe mshipa wa attitude unakaga wapi?
Siwezi nikafahamu yani. Wame waka ananiambia kwamba unatoa damu ndio nikipata kile unacho fresh. Iki hapa
Ila ushawahi kuwauliza lakini mshipa gani ambao unatoa damu?
aise, sijawahi kuwauliza aise.
Haujawahi kuwasikia sikia wanaongelea mshipa wa attitude, mshipa wa attitude?
Kwa kweli mimi sijawahi kuwauliza aise.
Haujawahi kuwauliza, unatoa tu au sio mwanangu?
Sijawahi, natoaga tu yani.
Umesema wapi ile?
Mimi natoka Sima.
Sima.
Sasa hivi nimekuja hapa kuemea sokoni hapa fresh.
Pamoja sana mwanangu.
Hamna noma yomba.
Big up sana, niko na mwanangu wa Sima, so weka clean. Naamini amini ya mwanangu.
Poa, hamna noma.
Pamoja sana, nakubali.
Pamoja.
Poa poa.